Tulikuwa tumekuletea moja kati ya posti ya kwake Godbless Lema ambaye aliyekuwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwa upande wa kaskazini kule wa kanda ile, ambapo Lema aliandika kwamba msifadhaike, ngumi zenu zimekuwa na maana kubwa kwa chama. Viongozi wengi wamewaheshimu kwa maana hakuna heshima kwao bila ngumi zenu. Mmepigwa, mmeuawa kwa sababu mliamini kauli za viongozi. Nyie ni watu wa maana, hakuna mmoja wetu angekuwa mbunge wala diwani bila ngumi zenu. Ruzuku yetu inatokana na ngumi zenu, na hata viti maalum udiwani au bunge ni kwa ajili ya ngumi zenu. Ngumi zenu zimeshawishi kuwatoa viongozi jela kwa umoja wa fedha zenu. Hata wenzenu walivyopigwa risasi, ngumi zenu zilifunguka na kutoa sadaka kwa matibabu. Much love to you, wakunja ngumi, nimerudi kuja kuwatia moyo. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho alikuwa amekiandika Godbless Lema kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa X, ambapo tumeona idadi ya walio wengi pia imeonyesha kwamba amesupport kile ambacho ameweza kukiandika Godbless Lema. Hii inapelekea kwamba kuonekana Godbless Lema amerejea nchini. Sasa nikusomee moja kati ya riposti ya kwake Maria Sarungi mara baada ya kuiona hii ya Godbless Lema. Yeye akaandika, asante kwa kufariji wakunja ngumi na imani hii ni moja kati ya inspiration kubwa sana kwa wakunja ngumi. Ni muda mzuri pia wa kutazama nini ambacho kinaendelea. Kwa wewe ni kakaangu ambaye tuna kama kiongozi ambao upo mstari wa mbele kuongoza watu na kutazama namna ambavyo wana fika mbali kwa kile ambacho kinawezekana. Akamalizia kusema ujue zimebaki siku mbili kuchukua fomu, hebu tupunguzie pressure. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho alikuwa amekiandika Maria Sarungi mara baada ya kuona hiki ambacho alikuwa amekiandika Godbless Lema. Sasa nikusomee comment za wadau mbalimbali. Mtu wa kwanza sema kama Tundu Lissu akishinda kuwa mwenyekiti wa chama chenu, kina matumaini yangu kwamba wakati wa kufanya udalali kupitia siasa za upinzani hasa Chadema ndio itakuwa mwisho. Mwingine anasema isitumie moyo kwa hili. Mwingine anasema Wenje akimaliza kazi aliyopewa na Duli anaenda CCM kula maisha, kama atashinda makamu atabaki kuwa agent wake ndani ya chama. Hayo ni baadhi ya maoni ya watu namna ambavyo wametoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho alikuwa amekiandika Godbless Lema, lakini pia hicho hicho akawa amekiposti Maria Sarungi namna ambavyo ameweza kuheshimu kile ambacho amekiandika Godbless Lema.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.